Niwezeshe, nishike mkono nisimame, mama.
Wanawake tunalea taifa bwana. Wanawake tunakuza uchumi, mpo? Jamani, wanawake tunaongoza bwana. Jamani, wanawake oye!
Karibuni sana kwenye programu yetu ya 50-50, yaani maendeleo na usawa wa kijinsia. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman, na hii programu inaandaliwa na shirika letu la haki za wanawake na Wanawake Live kwa ajili ya kuelimisha na kuhamasisha masuala ya maendeleo na usawa wa kijinsia. Na hapa studio tunakuwepo waandaaji wa programu hii, mimi pamoja na Aaron. Kwa hiyo nakualika sana. Na kipindi chetu cha leo tunaanza kwanza kwa kuwashukuru sana wadau wote ambao mmeanza kufuatilia 50-50 na mmeanza kuelewa nini maana ya 50-50. Tunaposema usawa wa kijinsia, maana yake kuna jinsia imebaki nyuma na sio wengine ni wanawake. Na hawa wanawake kutokana na takwimu za nchi yetu ni wengi sana, idadi ni kubwa sana ya wanawake. Sasa kundi kubwa la wanawake alafu tunaliacha nyuma bila kuliendeleza, kwa kweli tunajirudisha wenyewe nyuma. Kwa hiyo hiyo ndio msingi mkubwa kabisa wa programu hii ya 50-50. Tuongeze nguvu kwa jinsia ambayo imeachwa nyuma ili kama taifa tuweze kufikia maendeleo kwa haraka. Karibuni sana. Aaron, tuanze kwanza na show iliyopita kwa kuwashukuru wadau wetu ambao wamependa sana program na wametuelewa. Na wiki iliyopita tulikuwa tunakazania sana hili kundi, tunaposema 50-50 usawa wa kijinsia, tunataka wanawake walioachwa nyuma kwa muda mrefu tuongeze nguvu katika kuwakomboa, wajikwamue, tuwawezeshe, tuwape nafasi, tuwape fursa. Na wadau wakubwa wa kufanya hivyo ni wanaume. Ehe, kwa hiyo kuna elimu ulitoa, kuna watu wengi wamekupa 5. Wamekupa 5 kwamba I say brother ameongea vizuri sana, yani elimu tunaihitaji. Watu wengine wameenda mbali zaidi wakasema hivi kipindi chenu kinatazamwa Tanzania nzima kweli? Yani idadi ya watu wangapi wanaangalia? Kwa sababu wanaona haya maarifa yanahitajika, watu wa Tanzania wote wayasikie. So kwa kifupi tu tunataka mrejesho kwa kifupi kabisa, maana wewe ulipitia message za wadau, na naomba hapa niwaasisitize jamani, msipige simu, tutumie message. Kama una maoni, una ushauri, una chochote unataka kutuambia, message. Aaron, ulisoma message za wadau.
Yes.
Kwa kifupi kabisa, hebu tupe mrejesho yale uliyoyaona kwenye zile message kabla hatujaweka mada ya leo mezani.
Yes, asante Joyce. Wengi sana wameonyesha kuanza kuelewa sasa maana ya 50-50. Lakini kubwa zaidi maana ya usawa wa kijinsia. Tukisema kwa nini maendeleo yanahitaji usawa wa kijinsia, wengi wameanza kuelewa. Wanawake wengi pia sasa wameanza kujiuliza maswali, kumbe ninavyoishi sio sawa. Nimeona message nyingi za wanawake wanaanza kujiuliza maswali kwamba kumbe sitakiwi kuwa hivi, kumbe natakiwa na mimi nianze kupambana. Na hii
Hao ni wale ambao wanakaa tu nyumbani tegemezi.
ni wanakaa nyumbani au wengine ambao wanategemea waume zao. Kumbe sitakiwi sana kumtegemea. Yaani ndio ile point ambayo nilikuwa nasema inabidi tuwe sana sema wataratibu wa careful. Mtu ambaye ana matatizo mara nyingi kujiona yeye mwenyewe ni ngumu. Unapokuwa uko kwenye mila na desturi ambazo ziko miaka zaidi ya miaka umeziishi, wameishi mababu za mababu, mabibi, wakaja wazazi wako na wewe, kuona kama sio sawa ni ngumu sana. Inahitaji jicho la mtu mwingine kuanza sasa kukuelimisha na kukupa sasa muongozo ili uanze kuona okay, kumbe hii sio sawa kwa sababu hii na hii na hii. Ndio kitu ambacho tunajaribu kukifanya, ambacho kwa hiyo badala ya kuwalaumu na kuanza kuwanyoshea vidole, inabidi tuwaelimishe kwamba hii sio sawa kwa sababu hii, hii ni sawa kwa sababu itakupa hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo sisi tunashukuru kama feedback zile zimekuwa nzuri, wameanza kuelewa na wameanza kidogo kuanza sasa kujiuliza yale maswali. Maana moja ya viashiria kwamba mtu ameelewa ni anapoanza sasa kujinyoshea kidole, kumbe inatakiwa nifanye hivi. Kwa hiyo sisi tunashukuru, lakini tunapenda zaidi wengi wapate hizi elimu. Ndio hapo tunazungumza wadau, tunakaribisha wadau, lakini pia yeyote ambaye amepata ujumbe huu ambaye anaona umefaida kwake, basi aongee na wengine, na yeye awe sasa ndo kama balozi kwa wengine na kupeleka ujumbe.
Mhm. Ambassador, balozi. Okay. Pia labda kwa kukazia hapo kwenye hizi feedback, wewe umesema wanawake, umependa uliona wanawake ambao wanategemea waume zao wanaanza kujiuliza maswali kwamba pale walipo kumbe sio sahihi, na hiyo ni baada ya kuwaonyesha kwamba hii ni kwa faida yao.
Yes. Ndio. Yeah.
Huyu mwanaume unayemtegemea ni binadamu, leo yupo, kesho asipokuwepo itakuwaje?
Yes.
Kwa hiyo moja kwa moja mtu anaanza kujiona tunafanya hivi kwa faida yake pamoja na huyo mume wake pia.
Yes. Exactly, yeah. Na watoto.
Na wanaume, nilichopenda sasa mimi, wanaume nao wameanza kufikiria hivyo hivyo kwamba kumbe natakiwa nimwezeshe mke wangu ili siku mimi nitakapokuwa sipo aweze kuendelea na hawa watoto, kwa sababu kwa sasa yeye ameshikilia uchumi ni vizuri, lakini vipi siku ukiwa wewe haupo?
Kabisa.
Kwa sababu hakuna mwenye guarantee nani anawahi kuondoka.
Yes. Hakuna. Kabisa.
Lakini mifano tunayo kwenye jamii,
Na uhakika tunao, lazima utaondoka siku moja.
lazima tutaondoka, lazima. Hakuna anayeishi milele. Na hakuna, kwa sababu wewe unashikilia uchumi basi wenzako ndio watatangulia, wewe utakuwa wa mwisho.
Hapana.
Hakuna. Mifano tunayo, wanaume wengi ambao walikuwa wanashikilia uchumi wa familia walipotangulia, walipopumzika.
Na wamama wajane wengi tunao sana,
Tuna wajane wengi ambao kimsingi asilimia kubwa ya wajane ni wale ambao walishindwa, maisha yamekuwa mabaya sana kwa sababu uchumi ulikuwa unashikiliwa na waume zao na walikuwa hawajui maendeleo yale ya familia yalikuwa vyanzo vyake exactly, hawajui waanzie wapi.
baada ya vifo vya mzee, hata hawajui pa kuanzia.
Biashara alikuwa anafanya baba.
Yeye alikuwa anakaa nyumbani tu analea watoto, chukua hela, chukua hichi.
Yeah.
Na ndio hicho tunachosema, hizo zama inabidi tuzipoteze kabisa.
Mm. Yeah. Yeah.
Kama nilivyosema tena, sasa hivi tunajenga barabara, tunaboresha miundombinu, tunajenga madarasa, shule, tuna project nyingi zinakuja za serikali. Kwa nini tusiboreshe pia na rasilimali watu na kuwapa hizi elimu za maendeleo na kumwambia mwanamke sasa inabidi na wewe uangalie, uwe na ile jicho la tatu sasa la kimaendeleo, usikubali kuhudumiwa tu, na wewe pambana ili muwe wawili, msingi wa familia uwe watu wawili, sio mmoja.
Yeah. Mhm. Mhm.
Na mwanaume naye ampush, amwezeshe. Ndio maana mimi nakazania wanaume kwa sababu nina uhakika asilimia zaidi ya 100 mwanaume akiamua kumpush mwanamke, mwanamke ni rahisi kubadilika kuliko mwanamke kumpush, kwa sababu kutokana na mila zetu uchumi mkubwa umeshikiliwa na wanaume.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hakuna mwanamke ambaye atakataa kuwezeshwa, hamna mwanamke ambaye atakataa kupewa shughuli za kiuchumi za kimaendeleo, hakuna.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi tukiangalie sasa kwa kuwa na common sense kwamba tuna uhakika kabisa kwamba siku moja mwanaume, mwanamke, hata watoto siku nyingine tutarudi tulikotoka, tutaondoka.
Mhm. Kabisa.
Kwa hiyo ukiondoka, unawaachaje wenzako?
Mhm.
Unawaachaje watoto wako? Unamwachaje mkeo? Unamwachaje mmeo? Common sense.
Mhm. Nakumbuka kuna message mbili, moja sijui ni ya Bukoba, mwanaume mmoja anasema aisee, nawashukuru sana maana mke wangu hapa mnamnyoosha kweli kweli. Sio kwa nini alisema hivyo. Alisema tunamnyoosha mke wake. Wakati hapa tunazungumzia wanaume kuwapushi wake zao, kuwasapoti wake zao ili waweze kuwa na wao na mchango katika familia.
Ndio.
In case imetokea baba haupo, mama hawezi kusimama. Sasa kwa nini huyu mwanaume alisema mke wangu mnamnyoosha yaani tunafuatilia kipindi chenu alafu mimi nafurahi maana mnaninyoshea mke wangu ananyooka.
Ndio. Mimi nimeifurahi sana kusikia wanaume nao wanaongea. Nahisi, sina uhakika. Nahisi inawezekana huyo mwanamke labda ni wale wanawake ambao anataka akae nyumbani. Na siwezi tena, siwezi kuwalaumu kwa sababu labda amekuwa hivyo, mama yake kakaa nyumbani, bibi yake alikuwa nyumbani, bibi hakuelewi, yeye amezoea mwanaume anaenda analeta.
Yeah. Mhm. Yeah. Leo ukimwambia akajishughulisha hakuelewi. Anatafuta analeta. Ehe.
Hatukuwahi kupewa hizi elimu sasa za kuangalia jamani, hapana, hizi ni principles, hivi ni vitu ambavyo vipo. Yaani wewe sasa hivi ukichukua maji ukipindisha kikombe hivi, maji lazima yataenda chini, gravity iko chini.
Yeah. Mhm. Mhm.
Binadamu ukizaliwa lazima utakufa. Kwa nini umtegemee binadamu?
Mhm. Mhm.
You can't.
Mhm. Mhm.
Mwanaume ni binadamu kama wewe mwanamke.
Nafikiri ni wakati wa mabadiliko. Na hii ndio 50-50.
Time sasa.
Tunaenda break fupi, tukirudi sasa, leo tunataka tujikite kwenye ndoto na purpose kwa wanawake. Ni nini maana yake hasa kundi lile ambalo bado ni kubwa na liko majumbani. Ndoto ni nini Na purpose yao kuwa hapa duniani ni nini? Wamekuja tu kuolewa na kuzaa na kulea familia au wanaweza kufanya kitu cha ziada? Ndoto leo tunataka tukazie kwenye ndoto zao na purpose. Tunarudi. Wanawake tunalea taifa bwana. Karibu, tunaendelea na 50-50, yani maendeleo na usawa wa kijinsia. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, hapa niko na Aaron na tunaelimisha na kuhamasisha umuhimu wa maendeleo na usawa wa kijinsia. Usawa wa kijinsia, fursa sawa na haki sawa. Na usawa kwa nini? Kwa sababu kuna jinsia imeachwa nyuma kwa miaka mingi sana, nao sio wengine ni wanawake. Wanawake wanaweza kuwa na mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya nchi yetu, lakini sasa ni lazima tuchukue jitihada za makusudi kuwapa sapoti, kuwaendeleza. Tumezungumza mambo mengi na bado katika programu hii tutaendelea kuelimishana na kuhamasishana. Sasa tulisema leo tunataka tuguse kidogo kwenye masuala ya ndoto. Kwa sababu mwanamke wa Kitanzania yeye toka anakuwa ameona wazazi wake, mama, bibi wao wanakaa sana majumbani. Kwa hiyo tukasema tunaposema kwamba tunataka kuleta mabadiliko kwenye rasilimali watu, maana tumeleta mabadiliko kwenye maeneo mengi ambayo tumeyataja tena na tena na tena. Tunataka sasa kwenye rasilimali watu, mwanamke na mwanaume, tulete mabadiliko hasa kwa mwanamke ambaye yeye ndio ameachwa nyuma. Tukasema kuna swala la ndoto za mwanamke. Yaani toka binti anakuwa mdogo anafundishwa nini, anaambiwa nini, anaona nini. Naomba uanzie hapo.
Yeah, asante. Nataka watu wafahamu kwamba hili swala ni kubwa na ni zito kuliko tunavyoliangalia sisi, kwa sababu tunachojaribu kukifanya hapa ni kubadilisha mizizi, misumari, zege au mazingira ambayo yametengenezwa miaka zaidi ya miaka na miaka. Kwa hiyo inahitaji sana nguvu kubwa na uelewa na sapoti ya kila mdau. Tunapozungumza ndoto au mtoto wa kike kuanza kuishi kwenye dunia ambayo hajawahi kuiona, hajawahi kuishi, bibi yake, yani ukoo na ukoo na nyuma hawajawahi kuishi. Tunazungumzia transformation ambayo inahitaji nguvu, sapoti, yani infrastructure ya kila sehemu ya nchi yetu. Kwa hiyo tuna maana gani? Tuna maana kwamba kwa mtoto mdogo kuanza kuona na ndoto, kwa mfano ndoto ndogo tu, kwa mwanamke kufikiria kwamba anataka labda awe rais. Umeona? Kwa mwanamke Tanzania, ndoto ya kusema mimi naweza kuwa rais, nafikiri haikuwepo mpaka sasa ambapo tuna rais mwanamke.
Haikuwepo kabisa, haikuwahi kuwepo.
Haikuwepo, haikuwahi kuwepo na isinge kuwepo, kwa sababu mara nyingi watu wanapata ndoto, vision au mawazo wanataka kuwa fulani kwa kuona mazingira au kwa kupata inspiration kutoka kwa watu, mifano.
Yeah. Mifano. Yeah.
Haikuwepo. Sasa hii mifano, hizi ndoto wanazipata wapi? Wanawake, wasichana wanazipata kwa wenzao ambao tayari wako kwenye hizo platform. Wanapata inspiration, wanapata energy, wanapata hizi nasema hizi elimu au nguvu, hamasa kutoka kwa walikuwa nao.
Hamasa.
Kwa hapa nawazungumzia akina nani? Nawazungumzia wanawake wote ambao ni wafanyabiashara wamefanikiwa, wanawake wote ambao wako kwenye makampuni, madirector. Nawazungumzia wanawake wote ambao wako serikalini, mawaziri, wabunge. Nawazungumzia mpaka hizo top level. Hawa wanawake wako wapi? Kunatakiwa kuwa kuna program kabisa za makusudi za kuongea na watoto wa kike kwamba hii ni reality now, kwamba you can, kwamba unaweza ukawa na ndoto ya kuwa labda OCD, ya kuwa chief inspector, ya kuwa waziri, ya kuwa rais, ya kuwa director, na bado wewe ni mwanamke. Hizi ndoto haziwezi kutokea kwa mimi tu kuongea, zinatakiwa wazazi waanze kuzipanda kwa watoto wao, na kuzipanda ni kwa maneno na vitendo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa wanawake sasa hivi ambao wanalea watoto wa kike, hasa kuanza kuwaonyesha mifano ya maneno na vitendo. Ukishinda nyumbani wewe Mtoto wako anaenda shule na kurudi, haufanyi kazi. Anaporudi namwambia soma mwanangu, utakuwa rais, utakuwa waziri. Wakati kila akikuangalia wewe haoni mfano wowote. Sina uhakika kama mtoto wako anaweza kukuamini.
Sasa challenge inapokuja ndio hapo tuna kundi kubwa la wanawake ambao wako majumbani na wanalea watoto, wanalea wasichana ambao ni wanawake wa kesho, na wao wako majumbani, na ndio hapo tulipo.
Ndo hapo sasa narudi kwamba mwanamke, kwa sababu tunaposema kuna wale ambao wanalea watoto wadogo wa kike, hao ndo inabidi wapewe nguvu sana, kwa sababu tunapojaribu kutafuta solution inabidi tukinge sasa zile zinazokuja, ituzuie. Yaani kwamba tuseme sasa hao watoto wetu wanaokua sasa hivi tuanze kuwapa hizi elimu ili wao wakikua wasio na tatizo tunalodili nalo sisi sasa hivi. Kwa hiyo maana yake wazazi lazima wawezeshwe sasa hivi, waelimishwe jinsi ya kuwalea hao watoto. Tukizungumzia usawa wa kijinsia, wazazi walee watoto wa kiume na wa kike sawa. Tukizungumzia kumempower mtoto wa kike akue na kujua kuwa anaweza kuwa kiongozi, anaweza kuwa waziri, mbunge, director, chochote, lazima hizi mbegu zipandikizwe sasa kwa wazazi. Tukisema kwamba mtoto wa kike lazima uanze kufanya kazi za kawaida ili ufikie level yako ya juu. Ukitaka kuwa director, sijui successful business woman, waziri nani, anza kufanya kazi za kawaida. Nenda conductor, duka uza, sijui vipodozi uza, ni experience. Umemaliza form 4, anza kufanya kazi.
Anza kujichanganya.
Anza kujichanganya, pata experience, uzoefu. Fanya kazi, soma, vyote fanya. Kwa sababu gani? Experience yako ndio itakufanya wewe ufanikiwe. Wafanya kazi watu wote waliofanikiwa katika kwenye biashara, uongozi na kila kitu, walianza hivi vitu wakiwa wadogo katika sehemu ndogo ndogo. Uongozi unaanza nyumbani, unaenda shuleni, unaenda mtaani ukiwa na marafiki zako, unarudi huko ukiwa na magrupu yako ya marafiki, unaenda unaenda mpaka unafika juu. Watu wote waliofanikiwa ukianza kufuatilia maisha yao hawakuanza baada ya kuwa wakubwa. Stori zao zinaonyesha walianza tangu wakiwa wadogo. Kwa hiyo hizi kazi tunazozidharau, sijui kuuza nguo, kutembeza sijui uji mtaani, sijui kazi za ndani, sijui yani vitu ambavyo sina bidhaa, ndio vitu ambavyo vitakujenga wewe ili utakapoanza sasa maisha yako binafsi uwe na uzoefu na kujua okay, nilifanya hivi, nafanya hivi, hapa nafanya hivi. Unakupa uzoefu. Hauwezi ukaenda ukawa waziri kama ukuwa na uongozi tangu unakuwa. Hauwezi kuwa rais kama ulishindwa kuongoza wakati unakuwa. Lazima kuna sehemu ya maisha yako ili kujengea uwezo. Na hii sio shuleni peke yake. Na ndo hapo tunapokosea. Sisi tunafikiri uwezo mwingi wa kibinadamu unatoka shuleni. Hapana. Unatoka kwenye jamii, kwenye familia. Lazima familia yako iwe na mchango mkubwa wako wa wewe kufanikiwa sana.
Okay. Okay.
Na ndio maana tunazungumzia hizi change.
Sasa nafasi ya wanaume sasa hapa. Manake tunazungumzia mabinti zetu wakuzwe katika ndoto zao za kuwa watu wanaotaka kuwa kwenye jamii. Sio kuolewa ni sehemu katika maisha yao, lakini sio focus.
Sio focus. Yaani ni kwamba sisi kwenye jamii yetu kwa jinsi na mila zetu ilivyo, ni kwamba mwanamke ameonekana kwamba sehemu yake kubwa au ndoto yake iwe ni kuolewa na kuzaa watoto, ambayo sio kweli.
Basi.
Nafikiri sitaki kwenda deep sana, hata kwenye kidini sio sawa. Mwanamke ana sehemu kubwa sana ya maendeleo ya maisha kwa mwanaume na kwa wao wenyewe na kwa jamii. Kwa hiyo kuzaa na kuwa mke ni sehemu, nataka nirudie, ni sehemu ambayo mwanamke anachagua kutaka kufanya au asipotaka. Sio ndio, yani kwamba ni sehemu tu, sio manake ndo maisha yake yote yawe hivyo.
Sasa kwa sasa hivi mabinti wakiwa bado wadogo.
Sasa ndio maana nazungumza na wazazi.
Yeah.
Lazima tuanze kuongea na wazazi kwamba mwanaume kama mwanamke, kwa sababu ya yeye kuna vitu anatakiwa avikamilishe kama mwanaume. Mwanamke kama mwanamke, kwamba unaweza ukawa mama, unaweza ukawa mlezi, lakini jukumu kubwa la mwanamke ni kuwa mchango mkubwa kwenye jamii, ambao huu mchango hautapatikana kwa wewe kukaa nyumbani tu na kulea watoto. Na hichi ni kitu ni muhimu sana.
Mwanamke ana mchango mkubwa sana kwenye jamii, na huu mchango wake unaweza ukaanza kwenye mashule, ukaenda kwenye vyuo, ukaenda kwenye institution kubwa, wizara, serikalini na kwa taifa kwa ujumla.
Na mifano tunayo.
Na mifano tuna tukimfungia huyu mwanamke ndani, huyu msichana akakaa ndani tu na kulea watoto, ni kama tunajishuti wenyewe, tunajichoma wenyewe mikuki.
Yeah. Wanaume sasa wana nafasi gani hapo?
Sisi tuna nafasi kubwa. Tuna nafasi kwanza tunapoanza mahusiano. Je, mke wako, mchumba wako, tuanze kuongea kwenye mahusiano. Anataka kuwa nani, anafanya nini, unamsapoti vipi? Then mnavyoingia kwenye ndoa, mnakumbushana ndoto zenu. Anataka awe nani, ana zawadi gani, ana gift gani ambayo kwenye jamii ikienda italeta mabadiliko. Kila binadamu amezaliwa na gift, zawadi ambayo Mungu amempa. Ndio maana leo ukichukua kidole changu ukikiweka kwenye zile fingerprint, alama za kidole, hakuna mwenye inayofanana ya kwangu. Maana kila binadamu ana unique vitu vya kipekee. Kwa hiyo kila mwanamke, kila mwanaume ana zawadi yake ambayo anaweza kuifikisha kwenye jamii, ikaweza kuwa ni kuleta mabadiliko, ikampa fedha, ikawa ni biashara, ikawa ni solution katika ile jamii na familia yake. Sasa tunavyozifungia hizi ndio tunakuwa kama tunapunguza wenyewe zawadi zetu ambazo Mungu ametupa.
Nyie wanaume sasa. Sasa
Kwa maana yake inabidi tuwa support.
umeongea pointi kubwa sana hapo ulipozungumzia mahusiano. Mnapoanza mahusiano muulizane, moja ya vitu ambavyo mnatakiwa kuvizungumza ni ndoto zenu wote, mwanamke na mwanaume.
Ni ndoto, ni ndoto. Yes.
Sasa kwa hali ya kawaida kwenye jamii, sehemu kubwa ni kwamba mwanaume anamkonvinsi mwanamke aache kazi, hata kama amemkuta anajishughulisha, lakini hali ilivyo atamwambia acha kazi, nitakupa mtaji, kaa nyumbani, lea watoto, alafu wala ile ahadi haji kuitekeleza. Kuna wanawake wengi wako majumbani kwa sababu waume zao hawakutaka wajishughulishe, yani waingie kwenye shughuli za kiuchumi.
Waingie kwenye shughuli
Kwa hiyo badala ya kumuuliza mke wangu na ndoto gani, ili aweze kumpush na kumsapoti, yeye ameua hata ile ambacho kidogo alimkuta anakifanya, amekiondoa kabisa.
alichokuwa nacho.
Hiyo ina maana gani?
Ndio maana tukazungumza hapo wiki iliyopita nafikiri, tukasema kwamba kuna umuhimu mkubwa wa wanawake kupata maarifa. Tulizungumzia ile haki yao ya uzazi, elimu ya uzazi, tukasema inabidi pia wapate elimu. Wanawake lazima watambue kwamba jukumu kubwa lililowekwa sasa hivi ambalo linamrudisha sana mwanamke nyuma ni swala la malezi. Wanawake wengi
Wameachiwa mzigo wa malezi.
wameachiwa mzigo wa malezi, wameachwa kwenye ndoa au wamezaa na watu ambao hawahudumii. Sasa mwanamke lazima utambue hichi. Kwa kutambua hichi, utakapoanza mahusiano au ukiwa kwenye mahusiano, upange maisha yako kwa kuendana na ndoto ulizokuwa nazo. Utakapozaa watoto wanne watano, je, zile ndoto zako bado utaweza kuzifikia? Na kama bado utaweza kuzifikia, je, mtu wako, mume wako akishindwa kukusupport bado utaweza kuzifikia? Akifariki bahati mbaya bado utaweza kuzifikia? Na mwanaume pia lazima ajiulize hilo swali. Kama mke wangu alikuwa na ndoto fulani na fulani, je, mimi nina mchango gani kwake? Kama mimi bado nimeshikilia msingi wa familia wa kiuchumi, je, nikiondoka mke wangu zile ndoto zake ataweza kuzifikia? Sasa hizi ndoto ni faida ya familia na faida ya watoto wako na ya nchi. Kwa hiyo wanaume tuna mchango mkubwa, kwa sababu narudia tena, sisi ndio tumeshikilia uchumi, tunasikilizwa sana, tunaitwa mababa. Lakini ule ubaba wetu ndio kama siku nilivyosema, ni kama kufanisha sisi ni tulikuja baada ya Mungu ni mwanaume then mwanamke, ili tuwe viongozi, tuongoze familia zetu. Sasa uongozi wetu tunautumiaje kwenye familia zetu ili sasa tuwe, kwa sababu tatizo tulokuwa nalo la kijamii ni kutokana na kutokuwa na uongozi mzuri, na hii inaanza kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano, watoto, familia, familia, jamii, jamii, taifa. Tatizo lilokuwa kwenye taifa limeanza kwenye jamii, tatizo lilokuwa kwenye jamii limeanza kwenye familia, tatizo lilokuwa kwenye familia liko kwenye mahusiano, hizi ndoa. Kwa hiyo tukitaka kupata solution ya taifa, lazima tuende kwenye jamii ambayo itupeleke kwenye familia, familia tumwangalie mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo ndio hicho tunachokizungumzia hapa. Misingi yetu ya mahusiano bado haina muongozo, haina focus Ya kimaendeleo. Mwanamke anabaki nyumbani, mwanaume peke yake ndo anakuwa anatoa majukumu makubwa ya kiuchumi, halafu sasa mwanaume anapopotea janga. Mwanamke kabaki na watoto, ndo hao wajane tunazungumzia. Watoto wanabaki mtaani, hawana msaada tena. Baba yao kafanya nini? Kafariki. Wanawake wana vipaji, wana uwezo mkubwa, wamepewa na Mungu, lakini hawatumii. Ndio hizi ndoto ambazo tunataka sasa wanawake waanze kujiuliza, mimi nina gift gani? Nimezaliwa na uwezo gani? Kitu gani napenda kufanya? Hizi ni zawadi tulizopewa na Mungu ambazo mwanamke anaweza kuzitumia. Leo hii tuna rais mwanamke. Kuongoza pia ni gift. Ni gift kuongoza. Unaweza ukasoma shule zote duniani, lakini kama huwezi, huwezi tu. Lakini na uhakika Mheshimiwa Rais Samia kama asingepata platform, wazazi na tuseme ni environment, mazingira ya kumwezesha yeye kwenda mbele, tusingekuwa na rais mwanamke leo. Sasa hizi ni elimu au hii ni kitu ambacho kama taifa lazima kila mzazi, mwanamke, mwanaume, aanze kuiangalia sasa kwa ile jicho la tatu.
Wanawake tunalea taifa bwana.
Aaron, nakushukuru sana kwa mawazo mazuri, elimu nzuri ambayo unaitoa kwa jamii. Na imani kadiri tunavyokwenda utaleta mchango mkubwa sana kwenye jamii yetu. Thank you very much. Mimi nachotaka kusema tu na wanawake ambao mko majumbani, hizi ni jitihada za kuwasaidia muweze kujikwamua. Inawezekana labda we hauko kwenye nafasi sasa hivi ya kusema labda hizi fursa kama tulizonazo unaweza kuzifanya, basi wale ambao ni watoto wako wako majumbani wasukume, waambie waje kwetu, kuna Wadada Center iko hapa inawasubiria kuja kufanya kazi. Njoo fanya kazi, ujijenge taratibu taratibu, mwishoni utafika kwenye maendeleo. Na mimi nikijitolea mfano siku zote huwa nasema nilianzia chini, nilianzia kwenye kazi ya nyumbani, lakini taratibu ilinisaidia nikapiga hatua moja, hatua moja, hatua moja. Leo niko hapa Joyce Kiria Superwoman. Kwa hata wewe unaweza. Na sasa hivi program kama hizi za wadada tunajitahidi nazo kuzipromoti, zina kidogo zinafanya vizuri. Mishahara angalau 100,000 kwenda juu mpaka 500,000 ni kitu ambacho kinaweza kikakusaidia kupiga hatua, kupata pa kuanzia. Kwa hiyo karibuni sana wanawake wote ambao mnahitaji kutafuta mitaji, kupata experience, kuanza kujishughulisha, kuanza na wewe kupambana, kujifunza nini maana ya maisha ya kujitegemea. Tunawakaribisha sana Wadada Center, tuna fursa ya kazi za nyumbani. Huwezi kuja na mtoto wako, na kazi ni za kuishi na kwa bosi, na ni kazi ambazo angalau ufanye kazi kwa mwaka mmoja ili uweze kupata kitu ambacho kinaweza kukusaidia kupiga hatua moja. Kwa hiyo niwakaribishe sana, namba zetu hizo hapo, tuma message, usipige simu, tuma message. Ukitutumia message, kila ambaye atatuma message kwenye namba yetu hiyo anajibiwa. Kwa hiyo jamani, niwakaribishe sana na niwaendelee tu kuhamasisha kwamba 50-50 inakujia kila Jumapili saa 3:30 usiku na Jumatatu saa 8:30 mchana. Usikose kufuatilia kwa sababu hii ni programu ambayo itaenda kubadilisha kabisa kabisa maisha yako kuwa bora, kwenda katika maendeleo tunayoyasema. Kwa hiyo asanteni kwa leo, tukutane wiki ijayo. Naitwa Joyce Kiria, nilikuwa na Aaron, mpaka wiki ijayo.
Jamani, wanawake oye! Wanawake tunalea taifa bwana.